Leo kuna mchambuzi mmoja baada ya kutoa taarifa ya kwamba tuna press, ameandika Yanga kila siku press. Ni dhambi? Si content?
Alafu hiyo hiyo press ambayo yeye ndo inampa content ya kuzungumza kila siku.
Ni content. Kwa hiyo tusiliseme hili la jambo la nani anniversary ya mama kwa sababu tunaogopa. Tumefanya press juzi, wamefanya hapa na Bumbuli na Senzo. Ilikuwa press ya nini? Kwenye uchaguzi. Tusingesema. Kwa hiyo tusiwaambie Yanga kama kuna uchaguzi, tusiwakumbushe watu kujisajili, kisa tunaogopa tunasema kila siku tuna press. Sisi bora sisi tuna press. Wengine bado tuyaache basi, sio karibu maudhui bure hapa. Hawa watu wetu bwana, wakati mwingine tuwaache tuna na wanaparanganya, lakini mimi majibu yangu yapo mwezi wa 5. Sasa hivi hata sijibu. Majibu yangu mahsusi yapo mwezi wa 5. Tuombe uhai ama jaliwa. Watanijua Haji anafananaje katika kujibu. Nyie subirini tu, nyie waacheni sasa hivi waseme, waandike, mimi nawaangalia wote, nawasoma wote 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 wote. Na siku hizo mkuja na football economy wote nawasoma. Nitawafyatua mmoja mmoja mwezi wa 5. Nisubirini. Mimi nimewekea kiporo, mimi nina kisasi. Mimi ukinifanyia jambo nakaa kimya kama nimeliacha. Kumbe nimeweka kitu. Mimi Mzalamu nina nongwa ya kahawa nyeusi. Nyeusi ya moto, chungu, kikombe chake kidogo, vyote sifa mbaya, mimi nakaa nazo. Mimi jambo ukinifanyia na kunyuti kama sijaona. Alafu nakutafutia timing, muda muafaka, piga mtama mmoja tu. Basi ninashukuru sana, lakini amezungumza kakaangu hapa Hassan kuhusu Aisha. Aisha ametupa heshima. Kwanza jina lake ni jina zuri. Katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akipendwa ni Bibi Aisha. Katika wake zake wale best alikuwa akimpenda miongoni mwa wake wa Mtume ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo Bibi Aisha na sisi Yanga tunampenda na dunia inampenda, kutoka kucheza Yanga mpaka kwenda kucheza Premier League ya Sweden bila trial. Hii wengekuwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan. Du, ingesemwa maana yake tumeongea mpaka na Eto'o. Eto'o baadaye akatuunganisha na yule rais wa ile club. Tukaongea na Infantino. Infantino akatuunganisha na yule aliyekuwa rais wa CAF wa zamani Issa Hayatou. Yaani lingefanywa kama vile jambo mahsusi, lakini Yanga tunasema asante kwake, tunamwombea kila la kheri, tunaamini ataenda kuitangaza nchi hii, tunaamini ataenda kutunza kipaji chake, tunaamini atapata ushirikiano wa Watanzania waliopo Sweden. Pale kuna Watanzania wengi sana pale, kina Credo Mwaipopo hapo, Machupa yupo pale, Shekhan Rashid yupo pale, kakaangu Mchafu Chakoma yuko naye soko. Kwa wale Watanzania wale na wengine waliokuwepo pale, wanawake wengi na wajua wako pale, wamsupport huyu mtoto. Tunaombea wamsupport, anakwenda kwa ajili ya nchi. Faida ataileta kwenye timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, lakini faida ataileta kwenye familia yake. Atakachokipata atakijenga kwenye familia yake. Mungu akimjalia makubwa, kidogo chake atafungua duka, atafungua saluni, ataajiri Watanzania wenzake. Na sisi Yanga tunasema hatutamzuia mchezaji yoyote ambaye tunadhani anapata nafasi ya kwenda kucheza nje, na hatuamini kwamba akienda atarudi. Huyu haendi kushindwa, haendi kujaribiwa. Huyu aenda kucheza timu ya Premier League ya Sweden katika nchi 5 au 4 zilizokuwa juu kwenye football ya wanawake. Sweden ni miongoni mwao. Wamezalisha wachezaji wengi wakubwa, wanacheza maligi makubwa, wamezalisha makocha wengi wa timu za wanawake. Kwa hiyo naamini ataitangaza Tanzania indirectly, ataitangaza.